In your own eyes.
Huku hayo yakijiri, mtazamaji, mashambulizi ya hivi punde ya Rais William Ruto dhidi ya idara ya mahakama yamekuwa yakitokota kwa muda baada ya mahakama kusitisha baadhi ya miradi yake ya maendeleo, kuanzia kuharamishwa kwa afisi ya mawaziri waandamizi yani CAS hadi kwa uamuzi wa hivi punde wa kusitisha mchakato ubinafsishaji wa baadhi ya mashirika ya serikali. Mahakama imekuwa ikimpokeza makonde Rais William Ruto na kuonekana kuwa sababu ya hamaki ya rais. Mwanahabari Emmanuel Toa anachanganua zaidi.
Entire complement of 50 chief administrative secretaries, which is to say all the second to the 51st interested parties, is unconstitutional.
Ni uamuzi uliotolewa tarehe 3 mwezi Julai mwaka uliopita na majaji Kanyi Kimondo, Hedwig Ong'udi and Alim Visram, ikiharamisha nafasi ya waziri mwandamizi nchini kwa kukosa kuhusishwa kwa umma katika kuundwa kwa afisi hiyo, ikiwa pigo la kwanza kwa Rais William Ruto.
I, Dennis Njue Itumbi.
Mahakama ikisema nafasi hizo 50 za mawaziri waandamizi ni kinyume na sheria. Mwanasheria mkuu Justin Muturi pamoja na baadhi ya wahusika walikata rufaa na wanatarajia uamuzi hivi karibuni. Hata hivyo, ni mwezi Novemba ambao umekuwa mgumu zaidi kwa Rais Ruto baada ya kupokezwa makonde mfululizo na mahakama. Mnamo tarehe 27 mwezi huo, mahakama ilitoa maagizo dhidi ya sheria tatu za hazina ya bima ya taifa hadi tarehe 7 mwezi ujao kesi hiyo itakaposikizwa.
Wakapanga njama ati wazuie ndio waendelee kuiba pesa ya NHIF, nusu ya pesa ya NHIF. I want to tell you, my friends, hiyo haiwezi kuendelea.
Siku moja baadaye, jopo la majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi pia iliamua kwamba matozo ya nyumba kuwa kinyume na sheria.
We will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. Wameenda wakatafutana na corrupt judicial officials.
Hivi karibuni mahakama kuu pia imesitisha ubinafsishaji wa mashirika ya serikali, amri hiyo ya koti ikisalia hadi Februari tarehe 6 kesi hiyo itakaposikizwa. Rais Ruto alikuwa amepigia debe mchakato huo akisema utaongeza mapato ya kitaifa.
Judiciary wanasema tusijenge. Mnataka tujenge? Nijenge hiyo barabara ama tungojee hawa watu? Tujenge barabara? Bwana Mbugua, wewe Bwana PS, weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga.
Ofisi ya Rais na idara ya mahakama ni mhimili iliyo huru katika katiba nchini. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.